BMG pamoja daima.
Changamoto kubwa tulionao wajasiriamali wadogo ni kwamba bidhaa zetu tunauza kwa bei ya juu kuliko soko. Inawezekana tunaweka profit margin kubwa, lakini pia ni kutokana na ile break even iko ya kwetu ile kuifikia. Ukishusha bei inabidi break even ipande kidogo, si ndio? Lakini kingine ambacho tunawaomba, mshirikiane na mliowakuta sokoni kwenye industry mlizonazo. Na wale washindani wenu mwaheshimu. Unajua mshindani ni mtu mzuri sana, anakusababisha kwanza, anaweza akasababisha uka grow fast, lakini pia anaweza akasababisha uka improve quality na mambo mengi. Kwa hiyo mheshimu upinzani, nani competition, lakini mheshimu competitors, mheshimu mliowakuta sokoni, kwa sababu na mambo mengi ya kujifunza kutoka kwao kuliko nyie ambayo wanaweza wakajifunza kutoka kwenu. Wamekutana changamoto nyingi na nyingine nyie hamjui. Kwa mfano, mimi niko kwenye industry ya wine. Kuna changamoto ambazo tunazisolve kila siku. Na nimesema mimi ni makamu mwenyekiti wa Tanzania Liquor Manufacturers Association. Kwa hiyo ukitaka kufanya wine au product yoyote, ni vizuri kuona wale waliotangulia sokoni wakueleze kuna changamoto gani, ukajifunza kutoka kwao. Kwa hiyo wajasiriamali wenzangu, mimi nilikuwa nawaomba tu mtoe ushirikiano, shirikiane na walioko sokoni, waeleze changamoto na nyie mwaeleze changamoto zenu. Mimi changamoto nazoziongea leo kwenye wine sizo sawa na mtu ambaye ameanza leo anazokabiliana nazo. Kuna changamoto nyingine nimeshazivuka. Kwa mfano ya vifungashio nimeshaivuka, lakini bado mnazo. Kuna watu wanazo. Kwa hiyo tukikutana mtatueleza. Sisi labda tunakuwa na platform nyingi za kueleza matatizo ya wajasiriamali. Lakini kingine, mjiunge na hizi vyama vya kibiashara, vya biashara. Kwa mfano Chemba, kuna CTI, kuna Talma. Mjiunge kule, mtapata taarifa mbalimbali za mambo yanavyoendelea, mabadiliko ya kodi mtayapata, kila kitu mtapata. Lakini mnapokwama, msisite pia kuja SIDO kuwaeleza. Sisi hivi vyama tuna mawasiliano ya karibu na SIDO. Kwa hiyo mara kwa mara tunawasiliana, wanatupa changamoto na changamoto nyingine tunaziibua kutoka kwenu. Kwa hiyo mjiunge na hivi vyama, vina faida. Tumewambia kwenye industry kama hii ya wine tumeweza kusaidia chama cha Talma. Kodi ilikuwa shilingi 200 kwa lita. Tumeenda tumeomba bungeni, tumeomba kwenye kamati kule. Mwaka jana kwenye mabadiliko ya kodi tumeweza kuwekewa shilingi 61. Hizi ETS tulikuwa tunalipia kwenye benki moja tu inaitwa Citibank. Tumeongea kama chama, tumetoa maoni. Leo tumeongezewa benki nyingine ya CRDB ambayo ipo kila sehemu. Kwa hata mjasiriamali mdogo anaweza akaenda kulipa. Kwa hiyo kilichobaki leo ni kuzifata Dar es Salaam. Unaona? Kwa hiyo tushirikiane, tuingie kwenye hizo association, zitatusaidia. Sawa jamani?
BMG pamoja daima.